Tuvuke sasa moja kwa moja hadi Uhabeshi ambapo hatua ya kuondoa kundi la kijeshi la TPLF kwenye orodha ya makundi ya kigaidi nchini Ethiopia imepokelewa vyema kabisa na raia wa nchi hiyo. Vilevile wataalam ambao wanasema kwamba itafungua milango ya mipango ya kubuni serikali ya kudumu katika jimbo la Tigray. Bunge la taifa hilo vilevile lilipitisha hoja hiyo kwamba ilikuwa mojawapo ya matakwa yaliyotakiwa kutiwa saini kwenye mkataba wa Pretoria mwezi Novemba mwaka jana, japo hatua hii inaonekana kama nafasi bora ya amani kusalia kwenye eneo hilo. Tujiunge sasa na mwanahabari wetu Leila Mohamed moja kwa moja kutoka Ethiopia atupe hali ilivyo kufikia sasa. Leila, amani inaingia inabisha hodi ya kudumu baada ya hatua hii ama bado kuna atiati Ethiopia?
Lofty, hujambo? Hali ya hewa hapa katika mji wa Addis Ababa ni tamu sana. Tumekunywa kahawa na ni ishara kwamba walioketi hapa katika kikao ambacho kimeandaliwa na taasisi ama asasi za kijamii, ni ishara kwamba wengi ambao wamekalia kikao cha leo wanasisitiza kwamba hatua kubwa imefanyika, japo wanahisi kwamba swala tata la haki ya waliokiukiwa haki zao za kibinadamu ni sharti liangaziwe. Hivi majuzi waziri wa usalama, waziri wa masuala ya kigeni kutoka taifa la Marekani Antony Blinken alikuwa hapa na kukutana na waziri mkuu pamoja na naibu wake ambaye pia ni waziri wa masuala ya kigeni hapa Addis Ababa, wakazungumzia swala la hali ya kijamii, yani hali ya kuwasaidia wale ambao waliathirika kutokana na hali katika eneo la Tigray. Jamii za asasi za kijamii zinasema kwamba walioathirika ni watu takriban 600,000 hivi, na ni mamilioni wengi ambao wamepoteza makazi yao, huku swala tata la mabinti na wanawake ambao walidhulumiwa kimapenzi, kuna wale ambao watu wao walifariki na masuala mengi zaidi, huku Marekani ikisema kwamba uchunguzi wao wa kibinafsi uliweza na ulikuwa huru. Unasema kwamba pande zote mbili, upande wa serikali na vile vile upande wa TPLF, waliweza kutekeleza madhila dhidi ya jamii, na ni swala zima na swala tata ambapo inapaswa uchunguzi ufanyike, haki itendeke, huku baadhi ambao walikuwa wamezungumzia kikao cha leo wakisema kwamba kuna historia za hapo awali kuhusiana na jinsi hali ya atiati, hali ya vurumai sio tu katika eneo la Tigray, lakini vile vile katika eneo la Amhara, eneo la Somalia, eneo la jimbo la Oromia. Hapa nchini Ethiopia kuna maeneo mengine ambayo yamehusiana na swala zima la ghasia na vurumai, na wanasema kwamba wasipoangazia chanzo cha ghasia hizo, basi pia vile swala la amani ya kudumu haitaweza kuathirika. Baadhi wanasisitiza kwamba kuna haja vile vile ya TPLF na serikali ya jamhuri hii ya Ethiopia waweze kuketi chini tena zaidi kuhusiana na swala zima la kubuni serikali katika jimbo hilo ambalo lilikuwa linasimamiwa na TPLF hapo awali, na vile vile ilikuwa ni swala ambalo linaweza kujadiliwa kisiasa, manake wengi wanaozungumza katika kikao ambacho kinaendelea kinasimamiwa na International Studies, Security Studies pamoja na Open Society Africa. Wao wote ambao wameketi hapa, wengi ambao walizungumza hapo jana, na pia vile vile waziri wa amani nchini humu aliweza kusema kwamba wamepiga hatua moja mbele, na wanasema kwamba kuna haja ya mengi zaidi kufanyika katika swala zima la kubuni taasisi maalum za kuendeleza swala hili la haki hapa katika taifa la Ethiopia. Lofty.
Naam, asante sana mwanahabari Leila Mohamed kutoka Uhabeshi ambapo ameeleza vizuri kabisa kuhusiana na hatua iliyopigwa ya kubuniwa kwa serikali sasa ya kudumu katika jimbo la Tigray. Asante sana Leila, atakuwa anatupa.